Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana, naitwa Ringo Macintosh, wenyewe wanasemaga mtaalamu wa kususa kuku. Ni wale wa nini katika maisha yangu, watanipa vitamini gani? Wengi wengine wanapenda kuniita Mkweche. Na asante sana ndugu zangu, kwanza kabisa awali ya yote, kwanza mimi niwashukuru, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa yote, kwa sababu leo hii bila Mwenyezi Mungu wote tusingekuwepo hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni mtu wa kumshukuru sana, mimi nishukuru kwa hilo, lakini pia niwashukuru wazazi wangu kwa kuweza kunilea vizuri mpaka kufika hapa, ingawa baba yangu bahati mbaya, lakini wote wamenilea vizuri. Mambo ambayo nataka nizungumzie leo ndugu zangu ni mambo mawili. Kwanza, jambo la kwanza ambalo nitakalolizungumza ni kuhusiana kwa nini mimi nilikaa kimya siku zote. Najua mashabiki zangu wengi walikuwa na kiu kujua mbona Ringo amekaa sana kimya. Lakini jambo la pili pia nitalizungumzia juu ya ujio ambao mimi nakuja sasa hivi, nitakuja na kitu gani, lakini mengine ataongea bwana director au meneja wetu. Nianze na hili la kwanza, kwa nini nilikaa kimya? Unajua siku zote dunia inazidi kubadilika kila siku, nadhani wenyewe mnaona. Hata tukija katika upande wa mziki, wale wanamziki waliokuwa wanaimba zamani tofauti na wanavyoimba sasa hivi. Lazima kila siku msanii ubadilike, uweze kujiongeza. Na maoni pia mashabiki zetu kila siku, jamani tunataka hiki, tunataka hiki. Kwa hiyo lazima mtu ukae kimya, kama ile kauli ya wahenga wanavyosema, siku zote unapomuona kobe ameinama chini, sio kama amekaa kimya, bali anatunga sheria. Kwa hiyo ina maana maoni ya kukusanya ya watu, lakini pia na sisi kuangalia utandawazi unavyokwenda, nikaamua kutulia mimi kama Ringo kuangalia nini nije nacho. Kwa hiyo tayari mpaka sasa hivi mpaka tumeitana hapa, ina maana tayari nimejipanga vya kutosha, na ukimya wangu nilivyokaa nilikuwa natafakari nini nije nacho, ili Watanzania sasa wakiona tumetoa kazi wajue kweli hawa mabwana walikaa kimya, wametoa kazi kubwa. Lakini kazi ninazozilenga sasa hivi si Tanzania peke yake, nataka nilenge mpaka nchi za wenzetu huko. Nadhani nikiongea hivi mnanifahamu vizuri. Ina maana kazi nitakazokuja nazo sasa hivi, ina maana hata mtu akiwa nje ya nchi atakapoangalia kumwangalia Ringo, hata kama haelewi lugha ya Kiswahili, lakini aweze kunielewa nini mimi nafanya. Kwa hiyo nimejipanga vya kutosha. Kwa hiyo style ninayokuja nayo sasa hivi ni kama Mr Bean. Nadhani Mr Bean mnamjua. Kwa hiyo nitakuja na style ambayo ya kutokuongea, yani tunaita mime. Tayari hivyo vitu tunavyozungumza sasa hivi viko tayari. Najua mashabiki wana kiu sana ya kutaka kujua, na wengi wanajua hivi vitu vitapatikana wapi sasa hivi. Mimi sikuwahi kufungua YouTube, lakini sasa hivi nimefungua YouTube. Kwa ina maana hizi kazi zangu nyingi, asilimia kubwa sana mtaanza kuziona kupitia YouTube. Kwa hiyo wakae tayari, nimejipanga na vitu viko vizuri sana. Na kingine pia niweze kuwagusia mashabiki zangu kuhusiana na wafanyakazi wenzangu, nadhani au ndugu zangu, Tini White, Mkojani, Maufundi, Bwana Masantula hapa Magoma ya Mpwita. Kuna kipindi watu walikuwa mashabiki wanakaa wanasema, hawa mabwana wana ugomvi mkubwa sana, ndio maana tuwaone kwa nini Mkojani yuko na Tini White. Kwa hiyo leo hii tumeamua kuweka wazi kwa nini tulikuwa tumekaa kimya. Mkojani na Tini White walikuwa wanafanya kazi peke yao kwa sababu sisi tunaenda kimikataba. Kwa hiyo wenzetu wao walikuwa wamepata mkataba katika kampuni inaitwa Geo Film. Kwa hiyo walikuwepo pale wanafanya kazi zao, ina maana walichukuliwa wawili. Kama mnavyoona kwenye kampuni zingine, mfano huko labda Wasafi, hamwezi mkachukuliwa wote sometime. Kwa hiyo wao walikuwa wamefanya kazi zao pale, lakini mwisho wa siku sasa hivi wamemaliza mkataba wao. Kwa hiyo mkae mkao wa kula, tayari tushafanya korabo ya watu wote kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo hizo kazi pia mashabiki mtaziona pia kupitia kwenye YouTube zetu. Kwa hiyo mkae mkao wa kula. Kwa hiyo nimejaribu kuzungumza pia kuwatoa wasiwasi, kuona namna gani tumejipanga, lakini kuona namna gani sisi hatuna ugomvi, tupo kitu kimoja. Kwa hiyo ndugu zangu, nimewaita hapa niwaeleze haya yote niliyoyaeleza ili mjue kama sisi tumejipanga na tupo Upo tayari.
Na hata kwa wale wapande wa CD, wapenzi wa CD
Ehe. Mfano wale sasa mashabiki zetu wale ambao wanapenda CD, kuna wengine maana hawana simu.
kuanzia mwezi wa pili mwishoni.
Kuanzia mwezi huu wa pili hapa katikati au mwishoni, CD zetu zote zitapatikana kwenye kampuni inaitwa Joe Film. Kwa hiyo hapo kazi zetu watazipata hapo, tukiwa crew zima lile ambao mlikuwa mna wasiwasi.
Tukiwa wote.
Kwa sababu wahenga wanakwambia siku zote hata ukiwa mfupi vipi huwezi ukajificha kwenye majani ya maboga. Kwa hiyo sisi tumejipanga ndugu zangu. Kwa hiyo pia nyinyi waandishi wa habari ni watu muhimu sana kwenye tasnia yetu. Sana tena sana, ni watu muhimu sana kwa sababu bila nyinyi hakuna sanaa. Kwa hiyo tunategemea ujumbe huu utafika kwa wananchi, ndio maana tumeitana hapa. Kwa hiyo mimi nawapenda. Kuna kampuni pia niwagusie kidogo. Kuna kampuni iko nje ya nchi natarajia kufanya nayo kazi, lakini siwezi kuzungumza, atazungumza meneja hapa, yeye ndo atagusia. Lakini YouTube yangu mimi inaitwa Ringo Mwarabu. Kwa wale mashabiki zangu kuanzia kesho nitaanza kuweka hizo clip ambazo nimezitaja kuanzia kesho. Muda wowote nitaanza kuposti. Kwa hiyo wakiingia pale kwenye channel yangu ya YouTube wataandika tu Ringo Mwarabu. Tunahitaji sana support yenu, lakini pia msisahau kusubscribe kwa sababu mtapo subscribe pale mtatutia nguvu na sisi wengine. Kwa hiyo jamani, nawapenda sana. Karibu Brother Kevi.
Fresh pamoja sana.
Kwa hiyo kama mnavyoona, Brother Kevi amekuja pia kutusupport kama hivyo. Kwa hiyo nahitaji nyinyi waandishi wa habari jamani mtusupport ili sanaa yetu ifike pale tunapopataka. Nisiwe na mengi zaidi, Masantula yeye ana YouTube yake pia ataitambulisha ndugu yangu inaitwaje na yeye nini anachotarajia. Lakini pia wakati wote mashabiki zetu pia wataniona kwenye tamthilia. Maana wengi pengine hawanioni kwenye tamthilia, lakini wakati wote wataweza kuniona.
Labda niseme tu Bwana Mkweche, mimi napenda kumuita Matungunya. Matungunya ni kitufe ambacho kiko tu, wewe mwenyewe ukakipiga teke kikaenda ikarudi tena. Wengi wengi sana walikuwa wakinipa maswali mengi kuhusiana na Bwana Mkweche kwamba ni kwa nini yuko mbali, kwa nini hatuoni kufanya kazi na Tini, hatuoni kufanya kazi na Kipupwe, hatuoni mko naye, sisi tunaona kwenye kitimtimu nini. Yo, kama alivyosema, wakati mwingine sisi wote ni kitu hiki, ila mikataba ndio inafanya nini? Inatutenganisha. Kuna wakati mkataba wangu mimi unaruhusu nifanye na Zunde nikiwa kitimtimu, ndio maana naitwa Zunde.
Kweli.
Na mimi nikiwa tofauti na hapo, huwezi kunikuta labda kwa mfano niko na mtu mwingine, labda nitakuwa na Mkweche tukiwa sehemu nyingine, na akitoka pale Zunde ataenda kufanya kazi na Mkojani. Mkataba ndio inavyosema.
Sasa.
Lakini kwa hivi sasa nataka kuhakikishia kwamba Bwana Ringo anarudi kwa kasi ya ajabu, na mimi kama rafiki yake, kama ndugu yake, kama mfanyakazi mwenzangu, nimekuja kwa sababu ya kusupport na kuhakikisheni kwamba mkae mkao wa kula, yaani mkae mkao wa kula. Na hisi kuanzia kesho tu vitu tutaanza kutoa vya kueleweka. Nadhani wengi walitumisi kolabo ya watu watatu, mimi Tini na Ringo. Watu walimisi kolabo ya mimi Tini, Ringo, Mkojani, Mau. Hivi ndio kuna kucha ko mkae mkao wa kula wa Tanzania, na imani wa Tanzania wanapenda burudani, hawapendi stress. Wengi tuna shida zetu, wengi tuna njaa zetu, tukirudi nyumbani tukikaa kwenye masofa yetu na wanetu, masofa.
Ni masofa.
Mkikaa kwenye masofa na familia zenu mnapenda kuenjoy kuliko kuwa na stress, kwa sababu unaweza kutoka kazini kuna stress, umegombana na boss, umegombana na nani, kurudi nyumbani tena kuna stress kwenye TV, kwenye nini, kwenye gari chako. Lakini kwa hivi sasa tunahakikishia kazi ndio kwanza inaanza. Tuwe makini tu kutega macho yetu vizuri tuweze kuona vivyo bora zaidi.
YouTube yako hujaitaja?
YouTube yangu nini inaitwa Masantula OG, yani kuanzia saizi kuna kucha. Kwa hiyo walikuwa wanasema tunaona tu huku watu wenu tunapenda, tunaona tu kwenye kitimtimu, hatutaki vitu huku, tunataka anzie kwenye YouTube. Wengine sisi hatuna vingamuzi sio sasa kumekucha. Tutakutana humo humo, ukikutana na online TV tunakutana na online vichekesho. Humo humo, au tunasemaje waandishi wa habari, mnatega masikio. Tunagongana humo humo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.